Na mnaendelea kutazama Sema na Citizen ambapo tunazamia swala zima la usalama na kuchipuka kwa magenge ya kihalifu. Na sasa tuingie tu katika saikolojia ya magenge haya, ni vipi ambavyo vinachipuka mpaka vinakuwa magenge ya kihalifu. Tunaarifiwa kwamba kuna yale ambayo huanza kama timu za kandanda, kuna wale ambao wanaanza kama usalama wa wanasiasa wakati wa kampeni. Saikolojia, labda tueleze tu saikolojia ya magenge haya huwa vipi haswa?
Asana, hata kabla niingie kwa saikolojia, tuangalie zile opportunities ujipatie kwa vijana. Number one, kijana akikaa sasa leo amekaa kwa bezo, unajua watu wakiongea, unasikia ukitaka kuwa tajiri Kenya lazima either ukuwe mhubiri, ukuwe mwanasiasa ama ukuwe askari. Kwa hizo tatu zote ukiangalia ni sekta zile zinategemea raia wa kawaida wakule kutoka kwao. Sasa juu kijana anaona hawezi kuwa mwanasiasa, ana pesa kuwa mwanasiasa kwanza, anaangalia hawezi kuwa mhubiri juu watu watamwangalia waone wewe tunakujua huwezi, na wanaangalia tatu hawezi kuwa ofisa juu huwezi enda ile vetting na training. Wanaamua kwa ya nne. Ya nne ni ile imenyamaza, kukuwa walaghai. Wanaanzaga polepole, utapata ni mtu na rafiki yake wanaamua leo acha tukue pickpocket. Wanaingia kwa matatu wanaanza kutoatoa kidogo, wanakuwa watatu wanne, wanaona pana hii ileti vile nafaa ile inaweza tulisha sisi wote wanne.
Tuende kimabavu.
Tuende kwa mtaa sasa tuanze kunyonga watu. Wakinyonga watu wanaona kidogo raia kaa 10 imetokea wanapigana vita, wanaona hii raia lazima ituogope. Next wanafanya nini? Wanaanza kununua silaha. Sasa raia ikikuja wanatolewa silaha wanakimbia, na hapo ndo unapata watu vijana wengine wanakuja wanaona watu wanakuwa very successful, unaona, then wanakuja wanajoin. Hapo ndo genge wanza na mtu mmoja wawili, alafu inamea. Then ukiangalia kama hizi za pwani hizi unapata pengine watu walikuwa timu ya mpira ama walikuwa timu ya kitu fulani, already walikuwa pamoja na walikuwa wamejiunga pamoja, washikane wafanye kitu positive, alafu nakuja inapata inakatwa. Una kama hizi football tournament hizi, kaa kuna ingine na run up Cote Biro. Pata kama sasa kuna future yake iko in doubt juu serikali imeanza kupigana na washikadau wale ndio sponsors wetu. Unaona? Sasa hiyo tournament ikitoka, hao vijana watakuwa wanaenda wapi? Na pale at least unapata opportunity ya kupata kitu.
Naam, kama vile ile ambayo ilizua utovu wa usalama katika eneo la Pwani wiki mbili zilizopita, Wakali Kwanza. Tunaarifiwa kwamba Wakali Kwanza, Wakali Pili na Wakali Wao walikuwa timu za kandanda pale katika eneo la Bamburi. Je, kwa mtazamo wako, je, unahisi kwamba kupigana ama kuhakikisha kwamba hizi tournament za kandanda ama michakato ya kandanda inakuwa yenye kudumishwa inaweza changia usalama wa taifa hili?
Naweza fikiria, naweza sema ukweli kwa sababu hizi groups ni already watu ambao wamejiform, na kama kuna wizara ambayo imelala katika taifa letu la Kenya ni wizara ya sport. Juu apart from Harambee Star, watu wakikimbia, hakuna mahali pengine unaona wizara inafanyia kazi. Kazi ya wizara ya sport inafaa kuwa kazi gani? Ni kuingia mpaka kwa mtaa, kuhakikisha at least kuna vyombo ama vitu vya kusaidia vijana kucheza mpira. Juu kama wakali wa kwanza pengine ni sponsorship yao ilienda ikaisha, au vijana wako pamoja, wanashinda wakitokea wanaenda kupiga mpira. Kuna wakati niliandikia barua wizara ya sport nikidai kuitisha vitu ama mipira ama vitu za kusaidia vijana kwenda kucheza mpira. Juu hao vijana wako idle kama vile mwenzangu hapo anasema. So kama wako pamoja na wako na group yao ya kucheza mpira and then serikali iwezi kuwasaidia jinsi watakavyoendeleza kandanda zao, then at the end of the day watakuwa wanakaa chini, hawana kitu cha kufanya, hawana mpira, wako energetic, wako idle. Sasa wataanza kufikiria tutatoa pesa wapi, tutapata riziki yetu wapi, hii energy wataipeleka side gani?
Pengine nifululize tu na swali analozungumzia ama maswala uliomuuliza. Utakuta kwamba mara nyingi haya makundi haya, licha ya kwamba mengine yanaanzishwa na mashirika kama alivyosema Bwana Ochola, ni kwamba mengine mengi yanazuka wakati wa siasa, yanaanzishwa kama makundi ya kucheza mpira na kadhalika, na utakuta mwanasiasa anafadhili yale makundi. Huu bwana hapa amevalia kofia nyingine, maana najua ni mwanasiasa ambaye anapania siku za usoni, lakini utakuta kwamba wanasiasa pia ndio wanachangia, maanake punde tu anapoingia katika bunge anasahau kile alichoanzisha nyumbani. Sasa wale vijana ni wa kufanyiwa nini kama unapata fursa kama hiyo?
Nafikiria venye tulikuwa tunasema Nimrod, nafikiria kwamba hata kana kwamba hawa wana vijana wanatumika na wanasiasa ni kwa sababu wako idle kwa mtaa, Hakuna kitu ambacho anaweza fanya kujitegemea. So uzuri ni kuwa pia wanasiasa wamekuwa wakitumika kutumia vijana vibaya. Utakuta at the end of the day ametengeneza hilo genge, kama genge zingine zimekuwa zikitumika Kiambu, utakuta ya kwamba zilianzishwa wakati wa wanasiasa, wakati kuna tension. Venye rafiki yetu hapa alisema ya kwamba zilitumika wakati unataka kujionyesha wewe ndio shupavu, lakini wakati mtu ameingia katika kiti ya siasa anasahau vijana, anawaacha kwa mtaa, na hiyo inabaki kuwa hivyo ilivyo. So vijana pia lazima wajiendeleshe kimaisha, na wakati wa kampeni umeisha. Kwa hivyo pia tukisema pia wanasiasa wanatumika, pia serikali ina jukumu kubwa sana la kufanya kusaidia vijana ya kwamba wametoka katika hali ya mtaa. Na ni support walikuja wakatuanzisha vitu kadhaa za vijana. Walianzisha 30% procurement rule. Lakini ukifuatilia pia katika parastatals, katika national government, unapata ya kwamba watu ambao wanapata hizi even 30% rule zenye waliachia vijana bado ni wazee. Ukiingia katika bunge unapata watu wengi ambao wamepata hizi vitu bado ni wazee. So vijana ni kama wamesahaulika, wameachwa nje, hawana direction.
Bila shaka. Swali rahisi kabla tuende mapumzikoni kidogo tu kwako wewe Bwana Makanga, ikiwa tumefahamu kwamba magenge haya yameanzishwa vipi, je, si rahisi kwa hivyo kwa ujasusi ama makachero kuweza kujua kwamba iwapo kuna vikundi vya kucheza mpira, iwapo kuna vikundi vya kufanya hivi na hivi ni vijana, je, hatuwezi kuweka watu pale wakawa wapelelezi wetu mara kwa mara?
Nimrod, ndio nimesema ya kwamba mahali shida iko ni kwamba wale wanapata nafasi ya kuandikwa kama assistant chiefs. Unajua hao ndio hukaa na raia, hao ndio hukaa na raia kwa kijiji, wanaelewa vile raia wanakaa. Na hao ndio watu ambao nitakana wasaidie serikali kutueleza ni nini inafanyika. Kwa mfano, kama unajua kwamba kulikuwa na timu ya mpira, wewe kama assistant chief nitakana ufuate ujue kwamba hiyo timu sasa iko wapi. Baada ya mpira kuisha Disemba, hiyo timu iko wapi? Januari hiyo timu iko wapi? Na wanafanya nini?
Vijana wanatoka kwa nani?
Yes, wanatoka kwa nani?
Nyumba zao ziko wapi?
Then kutoka hapo sasa ukipata jibu ya kwamba wameanza kujiingiza kwa mambo ya uhalifu, basi kwenda uone OCS, kuwa na meeting na OCS, mpange muone kwamba sasa mtaua hilo gengi namna gani. Lakini kile kitu kinafanyika ni kwamba unaona hao watu vile wenzangu wamesema, wanaanza kama mpira, wana graduate kwenda ile ya kwanza, maybe kwanza kunyang'anya nyang'anya watu, wanaona hapana, hii haitusaidii, wana graduate wanaenda mpaka sasa kwanza kuwa watu. Sasa inafika mahali unaona ya kwamba vile mmoja wao amesema ya kwamba ilifika mahali akaona ya kwamba sasa wakitoka nje watu watano, mmoja anawawa, tena wakienda mmoja anawawa, akaona wacha ifanye nini, wacha ikae. Na tena unapata wazazi tume lack ile kitu inaitwa morals. Wewe unajua mtoto wako ako kwa uhalifu, lakini sasa wewe unanyamaza, afadhali useme ili serikali ione itafanya namna gani. Mtoto achukuliwe apelekwe appropriate school ama abadilike aweze kuwa mtu ambaye anaweza kusaidia familia yako. Lakini sasa ukikubali kwamba mtoto wako akuwe mbaya, ananyang'anya watu, anaiba, hata wewe unakula mali ambayo unajua kwamba imenyang'anywa watu, ndugu yangu, siku moja itafika basi ukiletea kijana amekufa, basi usilalamike.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunapumzika tena baada ya muda usiokuwa mrefu, tutakurejelea na mchakato ama mazungumzo haya ambapo Ochola atakuwa anatueleza jinsi ya kuwapokea wale vijana kutoka kwa uhalifu na kuwafanya wawe ni wenye kuwa wanafuata njia za kawaida katika jamii.